Mtazamaji wa Simamia TV, mbele yako hapa tunaye mzee Mkalimoto kutoka mkoani Kigoma. Kigoma kuna mengi mzee, nimeambiwa.
Ni kweli.
Naam. Tufahamishe na mfahamishe mtazamaji anayekutazama hivi sasa kupitia Simamia TV, maeneo gani pale Kigoma unatokea, lakini pia umri wako tofauti na ulivyoniambia kwamba miaka 70 sasa.
Naitwa Ahmadi Hassani Mkalimoto, ni mzaliwa wa Kigoma Ujiji, lakini kwa sasa naishi kata ya Bangwe, sehemu ile ya uvuvi ndio nimewekeza kule.
Kuna vitu ambavyo si rahisi kuvipata katika maeneo mengine ya Tanzania ama sehemu ya nchi hii. Kigoma kuna rasilimali kibao naambiwa. Kuna swala la Gombe na Mahale, hizi ni hifadhi ambazo zina wanyama ambao ni vivutio pia, kwa maana ya sokwe mtu, kuna nyani, lakini pia kuna tumbili. Naambiwa kuna nyani mpaka wana rangi nyeupe mzee.
Ni kweli hawa rangi nyeupe wanapatikana kule Mahale, ndio wapo hawa weupe, lakini huku Gombe wapo weusi na ni wakubwa, na ukiwaona ishara zao hazina tofauti na sisi. Utawakuta wakile wale wa kike, wale nyani wa kike, wale sokwe wale, kufikia hatua mpaka huwa wanasukana kama vile wanavyosukana wanawake wa binadamu. Na kuna wakiteremka pale pembezoni mwa ziwa Tanganyika, baadhi yao huwa wanatembea kwa miguu miwili kama vile Kama vile binadamu.
Kama binadamu.
Na wanabeba mtoto wao chini ya tumbo. Yaani hata akizaa mtoto akibeba hapa, hata umfukuze aje hawezi kumtupa yule mtoto.
Kuna hifadhi ama kuna kituo cha historia cha David Livingstone na pale kuna sanamu mbili zinaonekana, David Livingstone pamoja na Sir Henry.
Wote wako pale. David Livingstone alikuwa ni mzungu wa pili kufika Kigoma toka dunia iumbwe. Yule David Livingstone baada ya kutembea Afrika alitokea Kongo akashuka sehemu moja inaitwa Bangwe, ambao kwa sasa wanachezea muziki wale vijana pale bwalo la magereza pale. Akashuka pale na mtumbu, alikuwa na wasaidizi wake wane, wale kina Chuma na Susi. Walimbeba pale, ilikuwa ni mpaka wakamfikisha sehemu moja Ujiji, ambao pale pana mnara wake upo pale. Pale ilikuwa ni tarehe 10 Novemba 1871 ndipo Dr. Nani Henry alipokuja kumtafuta akamkuta David Livingstone pale. Lakini wakati huo Livingstone alikuwa tayari kisha athirika kwa mafua ya flu, kwa sababu kule Kongo kuna msitu ile mikali, aliumwa na wale wadudu wanaitwa mbongo. Ehe, wako kama vile nyuki vile.
Tsetse flies.
Ya. Basi wale ndio walikuja wameumwa, akaja hali yake ilikuwa ni mbaya sana pale. Bahati nzuri Stanley wakati amekuja anatoka Bagamoyo aliuliza watu wa Bagamoyo, je, mnamfahamu huyu Livingstone? Wale walijibu kwamba tumemuona mzungu mmoja yuko Ujiji.
Lakini pia kuna swala la uvuvi kutokana na uwepo wa ziwa Tanganyika, ziwa lenye kina kirefu, ziwa Tanganyika ambako shughuli zinafanyika za uvuvi. Kuna samaki wa ajabu, samaki mpaka wanaotoa shoti kama ya umeme. Tueleze kuhusu samaki wanaopatikana.
Huyu samaki kwa kifupi jina lake anaitwa nyika. Na walio wengi wanajua kwamba nyika na yule samaki Tanga ndio walitoa ili jina la Tanganyika, walio wengi, lakini si hivyo. Yule samaki yupo, lakini yule samaki mara nyingi ule umeme wake huwa ni silaha anayoitumia kwa samaki wengine ndani ya maji, kwamba wanapotaka kuja kumvamia labda kumla au kumwathiri, basi huwa anatoa ule umeme, ile shoti, wale samaki wengine wote wanakimbia, yeye anakuwa na nafuu ya kuweza kuishi vizuri na kutembea katika maji.
Anawapiga shoti. Samaki wengine wanaopatikana ziwani Tanganyika kama kivutio.
Samaki wengi waliopatikana kule ni samaki aina ya mikebuka. Kuna samaki fulani wanakuwa ni ngomba, ni wakubwa sana, wanaweza kufika hata kilo 5 au mpaka 10, samaki mmoja, lakini hao wanakuwa ni wachache, hawa ni ngomba. Lakini samaki wanapatikana kwa wingi ni mikebuka na hawa dagaa, aina ya karumba na kauzu ndio wanapatikana wengi sana.
Meli ya Liemba ni kivutio kingine kinachopatikana ndani ya ziwa Tanganyika. Unaifahamu vipi meli ya Liemba?
Ile meli kihistoria inaonyesha kwamba zile meli zilikuwa ni mbili.
Zile meli zilikuwa Ujerumani na zilitumika kama meli za kivita kule Ujerumani katika vita ya kwanza ya dunia. Lakini wakati inaanzishwa vita ya pili ya dunia, ile meli ilikwenda ikaibiwa kule na Wajerumani, wakaileta pale ziwa Tanganyika. Lakini ilikuja na jina moja tu tulikuwa tunaona pale zamani, ni kwamba ilikuwa imeandikwa SS. Yani maana yake ilikuwa inatumia ile teknolojia ya kizamani, yani steamship, ilikuwa inatumia makaa ya mawe. Ehe, unaona? Ilikuwa imeandikwa maana yake MV SS, yani na maana motor vehicle hakuna wakati ule. Ilikuwa ni SS steamship inatumia makaa ya mawe. Baadaye ikabadilishwa, unaona eh? Ikawa inaitwa SS Liemba. Wakafuta ile, unaona, ikabakia Liemba. Lakini Liemba inakuja kwenye jina la maana ya kabila ya Wafipa. Kule Kigoma ukikaa chini bondeni ziwa Tanganyika kama unakwenda Zambia, wako wale Wanyamarungu na Wafipa. Huwa wanasema hivi wanapotaka kwenda kufua, wanasema nene nene na fulala kuliemba.
Maana yake
Yaani mimi nakwenda kufua baharini. Wenyewe ziwa kule Wafipa wanaita bahari, ziwa. Nemo napita kuliemba. Wana maana kwamba wanasafiri na ndani ya maji ya bahari ya Liemba. Kwa hiyo Waingereza walipokuja pale baada ya Wajerumani kuondoka, walichukua ile meli na kuibadilisha na kuwa meli ya passenger. Basi wakachukua ile jina ndio kalipa jina la Liemba Ya abiria.
likawa meli ya abiria.
Meli ya Liemba tulivyoikuta sisi ilikuwa inasafiri kutoka Kigoma kwenda Zambia, kutoka Zambia kuja Kigoma katika mwambao ule wa ziwa Tanganyika. Lakini baadaye hapa walibadilisha kidogo, ilikuwa inatoka Zambia inapita Kalemi inakuja Kigoma inaenda Burundi.
Kalemi ipo Kongo.
Kalemi ni Kongo. Lakini baadaye sasa ilipokuwa imeanza kuwa imetoka choka, ikaanza zile safari za Kongo na Burundi. Ikabakia safari yake tu ni kutoka Kigoma inaenda moja kwa moja mpaka Zambia.
Mtazamaji wa Simamia TV, pengine panapo majaliwa tutafika Kigoma kwa ajili ya kuona na kushuhudia haya yanayoelezwa kama maajabu na vivutio vinavyopatikana katika mkoa wa Kigoma. Mimi ni Juventus Juvenali.